Kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa, mchezo wa marudiano, Simba Sports Club dhidi ya Nyasa Big Bullets, mchezo ambao utachezwa kesho Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu ngeni tayari imeshafika na wametrain leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na sasa tupo na wenyeji wa mchezo Simba Sports Club, kocha Juma Mgunda pamoja na Captain Mohamed Hussein ambao watatuambia kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa hapo kesho, maandalizi pamoja na mambo mengine. Coach, karibu.
Asante sana. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametukutanisha sisi hapa asubuhi hii kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba mimi pamoja na technical bench yangu ni kwamba maandalizi yote juu ya mchezo wetu wa kesho yamekamilika. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaombea vijana hawa, Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama, na inshallah kesho ende wakatimize wajibu wao. Hilo ndilo kubwa.
Kesho wakatimize wajibu wao. Kocha Juma Mgunda ndivyo anavyosema. Maswali kwa kocha?
Kocha, msimu uliopita mlicheza na Jwaneng Galaxy, mechi ya kwanza mlishinda kama mlivyoshinda hii dhidi ya Nyasa goli 2-0. Nyumbani mkapoteza kwa mabao 3-1 mkaondolewa. Hii na Nyasa Big Bullet, mechi ya kwanza ugenini mmeshinda goli 2-0. Mnakwenda kurudiana nao kesho. Umekiandaa vipi kikosi chako kuhakikisha kabisa yale yaliyotokea kipindi cha nyuma haijitokezi katika mchezo wa kesho?
Ni kweli, ni kweli hii historia na mimi pia nimeipata, sikuwepo, lakini najua siku zote binadamu anajifunza kutokana na makosa, ndivyo sivyo? Sasa tunajua kabisa kwamba kuna makosa yalifanyika yakapelekea mpaka ule ushindi ambao Simba ilipata ugenini ikaja hapa ikashindwa kulinda ushindi ule. Lakini nataka niwaambie tu kitu kimoja, ni kwamba mechi inakwisha mpaka filimbi ya mwisho. Na nilisema neno haya tulivyokuwa Malawi kwamba ile mechi ya mwanzo ya Malawi ilikuwa kama ndio kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tuje kucheza huko. Kwa hiyo unaweza kaa kipindi cha kwanza unaongoza, alafu filimbi ya mwisho matokeo ni yale yatatokea baada ya filimbi ya mwisho. Tunalijua hilo, tunalitambua hilo na tunafahamu. Wachezaji wanafahamu hivyo na wako tayari kabisa kupambana kuhakikisha kwamba jambo kama hilo kwa uwezo wa Mungu inshallah haliwezi kutokea. Tuombe Mungu. Tuko pamoja kwenye hilo.
Swali lingine? Nyinyi mnatumia simu. Cheni. Swali lingine?
Mwachie tuulize wewe.
Umekiinua kikosi chako na kesho mnakwenda kutupa karata nyingine tena. Kuna wachezaji wote labda mnategemea kuwakosa kwenye mchezo wa kesho?
Kwa ujumla wake wachezaji wale ambao walishiriki mechi ile ya kwanza Malawi, tulikuja na Kanuta, alikuwa na tatizo la jino. Kwa hiyo hata ambaye hatukwenda naye kwa sababu alikuwa na yellow card, asingeweza kucheza, lakini amerudi kikosini. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba wachezaji wote wako vizuri na wako tayari. Atakayepewa gwanda la Simba kesho, naamini kabisa atawakilisha vizuri Simba Sports.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha? Nyuma kule.
Mwalimu, mimi naitwa Dizo Kwiki kutoka Sport Extra.
Naam bwana. Ndio kaka.
Simba imekuwa ina rekodi ya kuweza kufungwa hasa kwa mabao ya kutengwa na timu pinzani. Ili katika uwanja wa mazoezi ulifanyia kazi kwa namna gani kuwakabili wapinzani wako kesho, mwalimu?
Nimekwisha zungumza awali, kauli yangu awali kwamba matayarisho juu ya mchezo wetu wa kesho yamekamilika. Kwa hiyo nikisema matayarisho pamoja na hilo swali lako mheshimiwa.
Swali lingine kwa kocha, maswali mawili ya mwisho. Maswali mawili ya mwisho kama yako hapo.
Mashabiki wameonekana kuwa na imani kubwa sana na wewe baada ya ujio wako kwa kushinda mechi zote mbili ya kimataifa na ya nyumbani. Labda kwa kuelekea mechi ya kesho, unawaahidi nini mashabiki?
Niseme kitu kimoja tu ni kwamba mafanikio yote mazuri au matokeo yote mazuri sio ya mtu mmoja. Mimi labda nitakuwa ni sehemu tu, lakini muunganiko niliokuta, umoja uliopo, ari iliyopo kwa wachezaji na ahadi ambayo waliniahidi siku ya kwanza kabisa nilipozungumza nao kama mwalimu wao, waliniambia kabisa kwamba wanajua wajibu wao, kwa sababu niliwaambia kuna haki na wajibu. Sasa wao ni wajibu wao kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo wanajua wajibu wao. Kwa hiyo na wako tayari kutimiza wajibu wao. Tuwaombee ili watimize wajibu wao vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Allah heri itapatikana.
Moja la mwisho.
Coach, pengine ndoto kubwa za Simba ni kufika mbali zaidi katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Wameshafika robo finali mara nyingi sana.
Sawa sawa.
Pengine kwa msimu huu unaona wewe unaweza kuwa mmoja wa makocha ambao wataifikisha Simba pengine nusu finali au hata finali?
Bahati mbaya sina taaluma ya utabiri. Hiyo ndio bahati mbaya kubwa niliyokuwa nayo. Nachoweza kuzungumza kiufundi, tumejiandaa vizuri kiufundi kwenda kushindana. Sasa kusoma nyota kaka, utaratibu huo sina na sina taaluma hiyo. Hiyo ni taaluma hiyo. Bahati mbaya sio mjukuu wa Sheikh Yahya wala si mtoto wa Sheikh Yahya. Kwa hiyo kukuambia hicho nitakuwa nasema uongo. Lakini kitu ambacho kukuambia ni kwamba maandalizi ya kufanya jambo hilo yapo, na siku zote kila klabu inakuwa na malengo yake, ndivyo sivyo? Kwamba wana malengo ama wanataka kufikia wapi. Kwa hiyo sasa sisi sote kwa pamoja tutahakikisha kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu kina Mungu, au sio? Unless otherwise uamini kwamba Mungu yupo. Lakini kwambie tu kiufundi tutajaribu kwenda na yale malengo ambayo klabu inayo, kwa sababu timu yoyote ile itakuwa na malengo yake, kwamba tunaingia kwenye mashindano haya, target yetu ni hii. Kwa hiyo mimi kama mwalimu na technical bench yangu na wachezaji wangu tunajua kabisa kwamba klabu imetupa target yake ni hii. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunafika pale. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kwa mawazo yetu, kwa utayari wetu, tuko tayari kushindania hata kufika pale kwenye malengo ya klabu.
Asante kocha, naomba tumpishe captain sasa.
Asante sana, mbarikiwe sana. Mimi nasogea huku tu. Au unaondoka sana?
Ah, kaa.
Aha.
Ambalo huwa linawakuta kuelekea mchezo wa kesho, ikitokea mkaanza kufungwa mapema, je, spirit itapotea moja kwa moja?
Hali hiyo kikawaida huwa inatokea. Nafikiri mpira ni mchezo wa makosa. Kwa dakika za mwanzo lazima itokee hiyo hali kwamba yaani kama vile ni kitu ambacho kitakuwa ni cha kushtukiza, lakini siku zote sisi ni wapambanaji. Ile hali tunakuwa tunaachana nayo na tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Asante. Na hapa ndo tumefika mwisho wa mkutano wetu. Tuwatakie kila la heri.